Tuende kwenye tafsiri ya matumizi ya jeshi. Unajua hili ni jeshi la wananchi na ni jeshi ambalo huwezi kulikutana nalo linakamata majambazi au linakamata nini mara kwa mara. Linatumika pale ambapo nchi inadhani kwamba inahitaji kulitumia. Ndio maana tunawapeleka kwenye mafuriko, tumewapeleka kusini kwenye korosho. Kwa watu wakiwaona mtaani wasije na tafsiri kwamba hawa ni watu ambao hawatakiwi kutumikia taifa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, zoezi lililofanywa na Benki Kuu lilikuwa ni zoezi kwa ajili ya kutafuta watu wanaofanya biashara bila leseni, na palikuwa pia na taarifa za money laundering, utakatishaji wa fedha. Ni swala ambalo linatokea mara moja na wamepewa muda kwa ajili ya kwenda kufuata taratibu. Kwa mimi nataka niwahakikishie watalii na wadau wa utalii kwa pamoja, kwa kuwa swala hili limefanyika kwa muda na halitaendelea kuwepo. Ni tofauti kubwa kuona wanajeshi kila siku wamejaa barabarani na bunduki wanafanya upekuzi na kuona tukio linafanyika siku moja. Mimi naamini hakuna madhara makubwa ambayo yatatokea zaidi ya kuwataka wanaofanya biashara hiyo kufuata sheria. Ukiunganisha na mashirika yake makubwa yaliyopo, kuzungumzia TANAPA, ni wizara ambayo kwenye bajeti yetu ya serikali inatupatia takriban 17% na mchango huo sio mdogo. Kwa hiyo ni wizara ambayo tunaitegemea sana na wizara ambayo Mheshimiwa Rais ameweka macho, mikono na miguu kwenye kuhakikisha kwamba taasisi zake zinafanya kazi yake vizuri. Kwa mimi nitumie nafasi hii kumshukuru kwa kuniteua kuja kumsaidia eneo hili, lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza nyinyi shirika na management nzima na watumishi. Mmekuwa mkifanya kazi yenu vizuri. Taarifa ambazo zipo kwenye wizara yetu ni kufanya kazi zake kwa faida, lakini kuendelea kuhakikisha uhifadhi unaendelea kuwepo. Kwa ni shirika ambalo linasimamiwa vizuri, linafanya kazi yake vizuri na tunawapongeza sana. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais. Juzi wakati tunafikiria tunakwenda kwenye uzinduzi wa Jeshi Usu, moja ya maeneo ambayo tunaamini kwamba tukiimarisha vizuri ulinzi na tukamaliza changamoto za kinidhamu ambazo zilikuwepo kwa watumishi wetu wengi, tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweka nidhamu ni uanzishwaji wa Jeshi Usu. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza nyinyi. Niliona wazee mlipiga kwata na niliona makamanda walikuwa wameiva kweli kweli, na ninaamini kwamba huko tunakokwenda ni kuzuri zaidi, kwa sababu tutakuwa na mtazamo ule wa ni mtazamo wa kiraia, lakini ndani mle kuna watu ambao wanaishi kijeshi. La kwanza kwa kweli shirika lazima tulisaidie sana kwenye maeneo yote ya TANAPA ambayo tumewapa. Sio TANAPA tu, pamoja na maeneo ya TAWA. Tuna shida kubwa ya mgogoro kati ya TANAPA na vijiji au TANAPA na halmashauri. Na migogoro mingine imekuwepo kwa muda, mingine imeshafanywa maamuzi na inaendelea kuwepo kwa sababu kuna watu wanafaidika na hiyo migogoro. Lazima tufanye maamuzi. Kwa mfano, mgogoro ambao watu wanakataa tu kupewa fidia. Nchi hii kwa bahati nzuri sana ardhi yote mwenye ardhi ni mtu mmoja, na akihitaji sheria inazuia tu kumnyang'anya mtu ardhi ile ambayo amekuwa akiitumia, lakini kama unaichukua kwa kumlipa fidia kwa thamani na sheria ilivyo, basi ni vizuri kufanya maamuzi haraka na kuwaondoa wale watu kwenye maeneo yale, kwa sababu kadri tunavyochelewa mgogoro utazidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa mimi hilo nimelichukua na niwaahidi kwamba tutatengeneza ratiba vizuri na nitamshirikisha Mheshimiwa Waziri ili maeneo yote ambayo tunadhani tunaweza kuanza nayo tuanze nayo na swala hili liweze kuisha mapema.
Kama mnavyofahamu, mahali popote kwenye mgogoro lazima kutakuwa na gharama zitakazotumika kwa ajili ya kujaribu kutafuta suluhu ya migogoro hiyo, na si gharama peke yake, lakini muda mwingi ambao ungeweza kutumika kufanya kazi nyingine unatumika kwenye kutatua hiyo migogoro. Lakini pia migogoro hiyo imekuwa ikiathiri shughuli za uhifadhi kwa sababu inaleta uhasama kati yetu na wananchi. Kwa hiyo kwenye maeneo yale ambayo wananchi wangeweza kutuunga mkono Na kama kuna migogoro hawatuungi mkono, kwa hiyo tunajikuta tunatumia fedha nyingi kuweza kuyalinda hayo maeneo.
Labda ni kwa namna gani ya swala zima la mradi ule wa Jirani Mwema umekuwa ukisaidia kutatua migogoro hii?
Mradi wa Ujirani Mwema umesaidia kwa kiasi kikubwa kuleta hamasa ya kuwafanya wananchi washiriki katika shughuli za uhifadhi, na hii imefanya kazi vizuri katika yale maeneo ambayo hayana migogoro.
Kamishna kwamba tutakupa ushirikiano wote na pia tutapokea maelekezo yote ambayo yatatolewa na wizara. Asante na karibu sana TANAPA.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.